Tarehe 6 mwezi wa 11 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo, likipambwa na habari kubwa inayosema Samia asema nina imani na Stars. Taifa Stars ambayo itakucheza na timu ya taifa ya Kongo hapo tarehe 11 Alhamisi mwezi wa 11 2021 kuwania kufuzu kombe la dunia Qatar 2022. Habari jingine katika gazeti hili inasema Tanzanite kibarua kigumu Uganda. Yanga kujipima kwa mafunzo. Lady Jaydee ajipeleka likizo ya muziki. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Simba Queens kupamba malkia wa soka. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Nabi asema moto wa Yanga hauzimiki. Lengo ni kuendelea kujiimarisha katika msimamo wa ligi na nini. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Conte asema uvumilivu unahitajika Spurs. Mrithi wa Gomez kujulikana Jumatatu ni huko Msimbazi, ambako huenda wakamtangaza kocha mkuu siku ya Jumatatu au Jumanne kwa ajili ya kujiwinda na michezo ya ligi kuu Tanzania bara na kurudisha makali ya wekundu hao wa Msimbazi. Gazeti Uhuru wanawake michezo linapambwa na habari kubwa inayosema Majaliwa asema Rais Samia ana imani na Stars. Kocha mpya Simba anukia. Nandi asema nakomaa ni baki juu. Habari nyingine nasema Asha Vuvuzela avunja ukimya. Hamisa Mobetto ang'ara. Ang'ara kwenye nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Tanzanite Uganda kuvaana leo. Zanzibar Marathon kutimua vumbi leo. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema Ndiaye akaribia kutoa Simba Sports Club. Uongozi wasema hauna mpango na makocha wa Afrika. Hivyo kocha mzungu atarajiwe baada ya kuonekana kuwa makocha wa Kiafrika wamekosa zile sifa ambazo Simba walikuwa wameziweka. Habari nyingine nasema Zahera asema Ibrahimu Ajibu akiaminiwa anaweza. Rungu la adhabu latua kwa Fukumazi cha Bruma. Na habari nyingine nasema Mayele aendelea kumtesa Makambo kwenye benchi. Shishimbi Deokanda warejea Tanzania ni katika ligi daraja la kwanza. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti na pambo na habari kubwa inasema kocha mpya Simba kuanza na wanne. Premier League leo Jumamosi, Chelsea versus Burnley saa 12 kamili jioni. Na habari nyingine nasema kikao kizito, Makambo asema yamenikuta, asema kila kitu, akutana na kocha uongozi, atangaza ujio mpya. Ni Yanga hadi sasa ikiwa inashika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na michezo mitano na imeshinda michezo yote na kujikusanyia pointi 15, Simba Sports Club akifuatia wakiwa na pointi 11. Mechi ijayo itakuwa ni kati ya Namungo na Dar es Salaam Young Africans Novemba 20, muda ni saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Ilulu huko Lindi. Habari nyingine nasema Mugalu aingia chimbo Kongo. Habari nyingine nasema Money Talks, hawa ndio makocha wanaolipwa pesa ndefu England. Basi kuwajua, nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema cheki ya habari nyingine nasema big match ni zile ambazo zitakazopigwa leo kati ya Manchester United na Manchester City, ikiwa ni dabi ya Manchester. Gazeti Champion linapambwa na habari kubwa inayosema mifumo ya kocha mpya Simba yavuja. WhatsApp yatumika kumleta Badra afunguka kila kitu.
Anahusudu soka la pasi la Yanga cha mtoto. Na vikosi hivi ambavyo vinatarajiwa kuwa atakapokuwa ametua ni Manula na mabeki wakiwa ni Kapombe, Onyango, Henok, Zimbwe Junior. Katika upande wa viungo wapo Luanga na Mkude. Katika upande wa ushambuliaji wapo Kapombe, wapo Bwalya, Kagere na Morrison. Na kikosi kingine kitakuwa ni Manula, Kapombe, Wawa, Henok, Zimbwe Junior. Na katika upande wa viungo wapo Dilunga, Luanga, Kanuti, Sako na Nyoni, na mshambuliaji akiwa ni mmoja ambaye ni John Bocco. Habari nyingine nasema Kasulu United mabingwa wapya Kigoma. Nabi asema Yanga isifananishwe na Barcelona. Simba yampa Mayele milioni 200. Haya, na habari nyingine nasema live leo ni Manchester United versus Man City saa 9:30 mchana. Mechi nyingine itakuwa ni kati ya West Ham na Liverpool Jumapili kesho dhidi muda ni saa 1:30 usiku. Hiyo ni Premier League. Na habari hiyo basi ndio nahitimisha kurasa za mbele za mwisho magazeti katika gazeti hili la Championi Jumamosi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumamosi njema.